Mungu. Tunapomaliza, ndugu zangu, leo nafikiri kama kuna siku nimetumia muda ni leo, maana watu wengi wanateseka na wajui. Hata walioko kanisani wanateseka, hawaelewi. Jinsi unavyojizima data ndivyo unavyozima na data kwenye maisha yako. Ngoja, unasikia hiyo neno? Si unazimaga data? Ukizima data kwamba umuelewi, ndivyo ulivyozima na kwenye biashara, na umezimia nini?
Data.
Umezimia na kwa watoto data, umezimia na kwa familia data, kwenye biashara umezima data, kwenye afya umezima nini? Na ukizima data, matokeo ya wenye simu kubwa, unapokea chochote? Eti unaweza ukapokea message ya WhatsApp umezima data?
Huwezi.
Hakuna baraka utakazopokea kwa kuacha kuungana na huyu Mungu. Unajua leo ni wito wa wote, maana naona macho kama ya kwangu wezi tupu. Sasa tunaenda kuomba ili baraka za Bwana zituijie tena. Na leo ndio utaungana naye hata kwa kubatizwa pamoja na kutoa sehemu ya mali zako. Ungana naye, muombe, uwe naye kwa amani. Hemu wote wanaosema kwamba Bwana, nami jioni ya leo niungane nawe katika maisha yangu, uwe umkemee yule ambaye ameniharibia. Na leo tunaweza tukamwombea hata yule ambaye anasema kwamba pesa zinapotea. Ukikubali kuungana na huyu Mungu, unafanya biashara huoni kama zinaeleweka eleweka hivi, kuna mambo yanakuchanganya kwenye maisha. Au simama uje hapa tuombe kwa pamoja. Ulipo huko simama tu uje tuombe, na Mungu akubariki sana. Na leo sogeni tuombe kwa pamoja, maana hii ni wito wa pekee yake, wito wa pekee. Unajua ni kuna wito na wito, wito wa faida. Eti kuna wito wa faida unaweza ukaikataa? Nani akatae wito wa faida? Wito itakayotuletea faida kubwa kwenye maisha yetu. Na leo hii ndiyo kama yule ambaye hata ameugua magonjwa ya shetani, tutamuomba Mungu amkemee kati yetu hapa na atoke. Ukisumbuliwa na